Sawa, wewe msemaji wa Kings. Yogo vipi? Nini kimemkuta Yogo? Kings walikuwa wanafanya naye kazi vizuri tu na tumeona amesema naacha mziki. Kuna lolote ambalo unalifahamu?
Unajua katika kila kitu jambo analifanya within a limit, ana mipango yake. Mfano kama mimi hapa nilianzisha masuala ya kuzungumza. Nimezungumza, wakaibuka watu wengi wanazungumza zungumza, mnasikia fulani anaacha, huyu anazungumza, huyu anazungumza, anazungumza. Leo nimewacha, sasa hivi mimi naongea kwenye level ya corporate. Sio maana naongea kwenye level ya corporate ambao level ya juu ambao wao bado wanapambana kule. Ehe, umeona nakaa na mabalozi. Kwa hiyo ni level, ni status nimejijengea. Kwa hiyo pengine Yogo alikuwa na process labda kwa kusema nikifikisha kutengeneza album ya Kings nitataka kusimama, nataka nifike level nyingine, nifanye kitu kingine. Ni mpango kazi, maana yake anataka kukua. Umeshapata? Ana akili, anataka kukua. Lakini mtu mwingine utaona, kwa sababu ukiangalia ndugu zetu wengine, mfano watu wanaozungumza zungumza hawana content sasa hivi. Mwijaku akifanya hivi umeona kuna mtu mzima na ndevu zake anataka kujifanya kuiga kuvaa viatu vya Mwijaku aweze kuwa hapa, kuwa hapa, kuwa hapa. No.
Nani H Baba?
Of course alipambana kujaribu naye kuweza kusimama nchi tatu kuzisimamia hivi. Akashindwa. Ile ni mipango, haiwezi kuja kama chafya.
Kwa maana hiyo ni role model wake.
Of course, umeona anaiga, kajaribu lakini huko akamkataa. Umeona alijaribu kwenda Wasafi wakamkataa, Kings wamemkataa, nani kule wamemkataa. Lakini umeona mimi na umeona jinsi ninavyopiga. Kwa hiyo nimwambie tu ni process. Kwa kila kitu ni mipango, lazima ukae ujipange. Umeshapata? Unapojipanga lazima uonekane una akili, unatoa kitu gani. Huwezi kusema tu mimi leo namsupport. No. Huwezi kwenda vile. Hata Mwambino naye ana akili, anajua huyu nitaenda, huyu nitarudi. Kaona hapa chenga hapa. Kamnyima hadi kadi ya kwenda kwenye event. Arudi akaimbe muziki, ajipange, kila kitu kinataka elimu. Yaani asikurupuke, usifikiri mimi mipango niliyoipanga imekuja kama chafya. Sikupanga juzi. Nyinyi mnanijua nyinyi waandishi. Sikupanga juzi. Haikuja kama chafya, it's a process. Nilijiandaa miaka 5 kuwa mwishoni mwaka 2022 nifanye kazi na huyu na huyu na huyu na wote waniamini. Ni process. Hauwezi kurupuka tu kusema umeona nimemwakilisha mfalme kwenye tukio kubwa hili. Na wiki ijayo nipo na mfalme Kigoma. Ni process. Ni process. Huwezi kuaminika kile. Umeona ni balozi wa Wasafi Bet. Ni process.
Kirudi huku kuna tukio la HARMONIZE
La tarehe 5 ambao mimi nakwenda kulibeba. Atakuja press, itakuja. Ni process. Umeona naaminika kwenye vitu vikubwa. Umeshapata? Kwa hiyo hao wengine wanaopoka wajifunze kupitia Mwijaku. Wakae, nataka nianzishe darasa nije niwafundishe. Haiji kama chafya. Ndio maana umeona kaja hapa kapuyanga, hakuna aliyempokea.
Pengine amemaliza na HARMONIZE. Umeona HARMONIZE jana amepost story.
Hata akiyamaliza, lakini atachukuliwa kwenye level ya utoto. Level ninaochukuliwa mimi kwa ndio wapo hapa naonyesha gepu yangu na wao. Gepu yangu na hizo takataka zote hizo nyingine. Gepu yangu mimi na haya. Hapa ndio utaona utofauti, aliyesoma na asiyesoma itaonekana tofauti. Yaani maji na mafuta atajitenga tu.
Okay.
Umeshapata? Kwa hiyo yeye hata kama akisamea, do you think HARMONIZE anaweza kumwamini kwenye jambo kubwa? Au Alikiba akamwamini kwenye jambo kubwa? Au Mwambino akamwamini kwenye jambo kubwa? Hawezi. Lakini umeona mimi naaminika kwenye mambo matukio makubwa.
Ameachia ngoma, unaionaje? Inaitwa Tulia.
Acha tuongee mambo ya msingi bwana.
Okay, Diva pia amezungumza kuhusiana, wewe pia ukizungumzia kuhusiana na HARMONIZE. Diva juzi amezungumza kwamba HARMONIZE alipi watu vizuri, pengine ndio maana wanamkimbia.
Naomba niwaambieni, ngoja niwaambieni.
Wewe ni mtu wa karibu wa HARMONIZE, tuambie hiyo iko vipi?
Niwaambieni tena niwaondoe hofu. Katika mtu ambaye ana hela na anatoa HARMONIZE. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yule bwana mdogo ana hela. Yule bwana mdogo ana hela. Usiku wa leo asubuhi wewe nakuonyesha kwa siri. Nilikuwa namuuliza hivi HARMONIZE, pesa unatoa wapi? Ngoja nikuonyeshe kwa WhatsApp, nilikuwa naongea naye huyu hapa.
Nimeona.
Nimemuuliza hivi, niambie pesa unatoa wapi? Yuko South Africa na mkewe saizi. Kaenda kwenye kula Valentine's. Namuuliza pesa unatoa wapi? Sisi tunakula hela haramu. Akaambia Mwijaku hapana, nafanya kazi. Katika watu ni waondoe hofu wa Tanzania. HARMONIZE ana pesa. HARMONIZE ana pesa.
Anashare na
Niwapeni siri sasa, niwapeni siri. Nendeni Mtwara, kawekeza kwenye mashamba Mtwara. Kawekeza kwenye mashamba. Hakuna biashara ina thamani na ina pesa kubwa kama korosho. Uongo kweli? Kawekeza. Yule ni mfanyabiashara mkubwa. Tumuheshimu. HARMONIZE anaweza kaamua akaacha mziki leo, akakaa miaka 10 na akaishi, akala na watu wanaomzunguka wakaishi maisha mazuri. Mnanielewa vizuri?
Akiamua asitoe nyimbo, ale nyimbo zilizopo kwenye mitandao yake, digital platform zote, anaweza akala vizazi vyake, vizazi vyangu, vizazi vyenu. Yule mtoto ana hela, tumuheshimuni, tumwache kama alivyo. Nakwambia ni kweli ana hela. Sio sawa yetu, ana hela.
Basi sasa tumalize. Unawapa neno gani?
Kikubwa muheshimuni. Muheshimuni Mwijaku, mumheshimu Mwijaku.
Kwa hiyo muziki unaingia pia nimeona.
Naingia kwenye muziki Jumanne naachia nyimbo yangu XXL pale. Nimeona watu tuzo za Grammy kidogo, kuna nyimbo inaitwa Wangu wa Ubani. Baada hapo nitafanya collab na Ali, nitafanya collab na Harmonize. Mwambino japo naye anaomba nitampa. Na niwaambie tu nimeonyesha tu niko studio, mmeona Mwambino anasema tusishindane ndani, tushikane, tukashindane nje. Atulie, ndio kwanza nimeanza. Namwambia ndio kwanza nimeanza. Huu ujio, huu moto na uwasha. Maana oh tushindane ndani, oh tushindane nje, si ndani tushikamane. Baada ya kuniona mimi nimetoa nyimbo. Ndio tuendelee kushindana.
Kwenye hii kutelekeza ndoa, tunafahamu Bi Amina anaishi kule Mombasa, Ali anaishi hapa, na wengi walishawahi kuhoji sana hata mitandaoni, mbona Bi Amina anaishi kule, hali huku inakuwaje, ndoa hivyo ndoa na wamefunga ndoa na watoto, kwa nini wasiishi pamoja?
Mombasa
Ni Ali kuamua kukaa hapa ama Bi Amina, ni Ali kuamua kwenda Mombasa ama Bi Amina kukaa hapa? Kwa nini sio hivyo? Na hiyo ni moja ya hoja. Wewe wa mtu wa Kings,
kutelekeza ndoa, nini?
kutelekeza,
Kiswahili. Kutelekeza niko sahihi? Kuitelekeza ndoa mimi siafi, kwa sababu wanasema ndoa, wanasema arrijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke katika ndoa, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke katika ndoa. Kwa hiyo ukiniambia Ali ameitelekeza ndoa, nakataa. Amina ujauzito anaupata wapi? Huduma anazitoa wapi? Kwa hiyo ukiniambia kutelekeza nakataa.
si anaweza kuwa anaonana tu mara moja moja,
Maana yake ana wajibu wake.
lakini pia
Ngoja nikwambie, Ali anamhudumia mke wake, anatekeleza wajibu wake. Na Bi Amina yupo kule ana kazi, ameajiriwa.
asingedai
Huwezi kumwachisha kwa sababu kazi anayofanya Bi Amina ameajiriwa. Kwa hiyo sio mbaya kumruhusu mke wako kwenda kufanya kazi wakati unaishi huku. Sio mbaya, ndio maana huwa kuna muda anakwenda na kuna muda Bi Amina anakuja. Lakini ukiniambia kugombana, sijui kutelekeza ndoa, katika maisha hakuna familia isiyokuwa na mtihani. Mvutano upo. Unajua wanawake zetu muda mwingine anakwambia nataka hichi, nataka hichi, mwanaume lazima kidogo naye utikise ndoa. Mmoja ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuniambia eti sababu moja wapo waliofanya huyo ndoa ifikie sehemu hii ni kuitelekeza, ni uongo. Ndoa inafika sehemu ina migogoro, migogoro kama umeshindwa kukaa kuisolve mwenyewe ndani ukaitoa nje, watu watakuprovoke. Kwa hiyo sasa Amina amekuwa provoked na mitandao na watu, ndio maana mnahisi ukaitelekeza hali katika watu wanaojua kuhudumia familia. Mimi nimeshaingia nyumbani kwa Ali pale, Bi Amina akiwepo pale. Ali ni miongoni mwa watu wanaifikiria familia yake kuliko mtu yote mwingine. Yale maisha mnaona mimi naishi na mke wangu ndio maisha anaoishi Ali, japo hapendi kuipeleka mtandaoni.
Okay.
Yale ule mahaba mnaona ninayofanya mimi na mke wangu na mtoto wangu ndio maisha mimi nimejifunza kwa Ali Kiba. Kinachotokea Ali hapendi kuweka mtandaoni. Na Bi Amina katika wanawake waliopata bahati ya kula raha kwa Ali, Bi Amina. Nisiwaambie,